Wa pastor.
Yeah.
Director, huu ni Boni. Mungu wangu. Director, njoo. Wa Dan.
Huyu si ni yule Boni.
Hii ni shamba yako hii.
Hii ndio shamba yangu.
Boniface. Usipotee, usipotee, usipotee. Usipotee hata kidogo. Hebu simama hapo usipotee.
Ah, ngoja. In the name of Jesus.
Usipotee Boni.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ha?
In the name of Jesus.
Eh?
In the name of Jesus.
Pastor uchunge mimba. Boni.
In the name of Jesus.
Usipotee.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Usipotee hata kidogo. Usipotee. Boni.
Hawezi enda, akiwa hapo hawezi enda mahali.
Eh?
Akiwa hapo hawezi enda.
Boni, Boni, tulia, tulia. Tulia. Boniface.
Ukiwa
Boniface nani?
Ha?
Nani?
Si wewe ndio Boniface?
Hmm?
Si wewe ndiye Boni? Ha? We, Boniface. Ha?
Nani?
Boniface.
Nani?
Hebu tulia.
Hmm?
Ha? Boniface. Ushikiwe hii.
yeah.
Boniface, hebu mkalishe chini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako tukisema ni asanti kwa sababu ya wema na utukufu wako, mwana wa Mungu. Shuka ukaweze kutenda makuu kwa sababu wewe ni Mungu jemedari, my Father. Hakuna Mungu aliye na uwezo kama wako, hakuna Mungu aliye na nguvu kama zako Jehova. Huyu ndugu Jehova ni mwana wako, mwana wa Mungu, nimemkabidhi mikononi mwako Jehova, ukaweze kumtendea makuu Jehova, ukaweze kumbariki na ukaweze kumuinua Jehova. Nimemwitishia malaika wako Jehova ili akaweze kumpatia uvumilivu Jehova, mwana wa Mungu, ili ukaweze kuonekana, ukaweze kuabudiwa mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari Jehova. Nimemwitishia utulivu wako mwana wa Mungu uliotokana kwako Jehova, ukaweze kutenda makuu kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari Jehova. Kwanza saa hii Jehova mwana wa Mungu, nimeitisha neema yako, nimeitisha utukufu wako, nimeitisha baraka zako Jehova.
Tulia.
Nimeinua neno lako Jehova ili akaweze kutulia kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari my Father.
Tulia.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kuamini.
Tulia.
Amina. Amina.
Boni.
Amina.
Boniface.
Nani huyu?
Hebu kaa chini. Hebu songa hivi na pastor. Boniface. Eh?
Hii itakuwa hivyo.
Eh?
Hiyo mambo hujapatana nayo.
Unanikonga?
Wewe hujapatana nayo.
Boniface. Boniface. Eh? Boni.
Nani huyu?
Eh? Si Boni ni wewe, unaitwa nani wewe?
Nani? Nani? Hmm?
Unaitwa aje?
Mimi?
Eh? Eh.
Si mimi.
Unaitwa aje?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Pastor, huyu nikuulize.
Yeah.
Boniface, Duncan, unasema ni siku 4 wamekuwa hapa.
Amekuwa hapa siku 4.
Na mkikujia mlivurugana tu hivyo.
Tulifurugana ndio nikaona nimwache tu hapa kwa shamba, nisinini tusifurugane sana juu angeweza kupotea kabisa.
Eh. Uh-huh.
Nikaona nikupigie simu.
Uh-huh.
Yeah.
Lakini umefence kila mahali hapa.
Hapa nimefence kila pahali.
Haezi na hii njia iko hapa ama hii haezi enda nayo.
Hiyo hakuna pesa nayo.
Na alikuja aje tuanze hapa. Hapana wewe usipotee. Kaa hapa. Kaa hapa, kaa, tulia, tulia. Tulia.
Mwikalirie thĩ hau. Aweze kukaa chini hapo akatulie.
Songa hivi. I want the camera to Boniface. Eh? Boni.
Nani?
Boni si ni wewe ama wewe unaitwa aje?
Mimi.
Eh, unaitwa aje?
Mimi. Mimi.
Hati Mugure?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Unaitwa aje?
Mimi.
Boniface.
Mimi.
Wa. Kwani amekwaruzwa aje mgongo?
Huku kuna umbu.
Eh?
Huku kuna umbu.
Umbu.
Ndio.
Wa.
Umbu imemkula hivi.
Ndio.
Hii ni umbu imemkula hivi.
Ni umbu ndio imemkula hivi.
Aha.
Mm.
Na sasa na chakula? Anakula nini?
Chakula kuna tu matunda yenye zinakuwa hapa kwa shamba.
Eh. Hii nini anakula pasta? Hii inaitwa aje?
Hii kuna matunda yenye tunakulanga ushago.
Don Mel. Hii ni Don Mel ama?
Inajiitanga thorn melon.
Ndio.
Eh?
Ni hiyo.
Hii ndio thorn melon.
Na unasema ukimpea chakula anakataa.
Chakula ukimpatia anatupia tu kuku. Juu mimi nimefuga kuku.
Aha.
Na anatua anazirushia kuku.
Aha. Na, ama ndizo hizi naona ugali huku imepotea potea.
Kuku ndio. Ndio.
Eh?
Ni hizo. Akipewa anatupa.
Anatupa zote.
Ndio.
Boniface. Boniface. Hello? Boniface. Hmm? Hebu simama. Simama tuende nyumbani.
Kitu yenye tungefanya itabidi tuombe.
Hmm? Hata simama tuende nyumbani.
Itabidi tuombe.
Hmm. Boniface. Boniface.
Tuombe na najua ya kwamba Mungu atajidhihirisha juu yake.
Boniface kuja.
Usipotee. Kuja. Huyu tutafanya nini?
Tutaomba na yeye atarudi sawa.
Boniface, tulia. Unapotea kwa nini? Boniface. Ah, usiende huko.
Akae chini.
Tulia. Tulia. Unataka kuniangusha? Eh? Hebu kitu moja nataka kuunderstand Duncan before hata tufanye anything else. Eh? Umesema 4 good days.
4 good days. Hata jana ndo mvua ilinyesha. Alinyeshewa hapa vibaya sana.
Na hizi nguo ama amekauka na jua?
Ni jua ndio imefanya akakauka.
Na zile zenye unasema ulikuwa umempea ni kutupa, anatupa ama zinaenda wapi?
Ni kama amezitupa.
Eh?
Ni kama amezitupa.
Amezitupa tu zote.
Ndio.
Ha, kuna time anaongea. Boni. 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 Siongee na mimi. Ongea na mimi. Eh? Huyu. Huyu amefanya? Eh? Nini? Kichwa imefanya nini? Eh? Kichwa iko na shida ama ni nini? Eh? Boni. Ni nini? Huyu amefanya? Eh? Mimi nataka tuombe tuende nyumbani. Si ndio Boni? Eh? Ah, kwa nini hutaki nyumbani? Hebu ngoja anaongea. Kwa nini hutaki nyumbani? Eh? Kwa nini hutaki? Wewe uko hapa? Kwa nini hutaki kwenda nyumbani?
Kwa nini?
Eh? Mbona hutaki kwenda nyumbani Boni? Okay, tufanye hivi, twende tukakae na wewe. Eh? Hautaki? Eh? Kaa hapa, tulia. Ama mtakaa na Dani basi vile mnakaanga. Eh? Boni. Sina kuuliza, unataka kukaa na Dan? Ama unataka kukaa na nani? Huyu. Huyu. Dani, kwani unapea, hebu kuja hapa. Labda wewe mna communicate sababu director je.
Naweza karibia hapo.
Labda nikuulize, huyu unampea nini? Juu anasema tu anataka kukaa na wewe.
Boni mara mingi huwa anapenda matunda. Sasa hizo matunda ndo at least anakula.
Na mbona hataki kwenda nyumbani ama nini? Ama hataki tu. Mbona unataka kukaa tu nje? Eh? Boni? Sina kuuliza. Mbona unataka tu kukaa nje?
Mimi.
Wewe. Aha.
Mimi.
Umefanya nini?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Ongea tu. Pastor si anaweza ongea ama?
Naweza ataongea.
Boni?
Mimi najua kwamba ataongea.
Mbona hutaki, mbona unataka kukaa nje?
Mimi.
Eh? Ama unaongeanga naye aje?
Boni? Hebu acha jaribu kuongea naye vile watu tunaongea. Boni? Unasikia aje?
Poa.
Unasikia poa? Na leo umekula matunda kweli? Okay. Ndio watu tunaongea naye.
Boni. Kwani uongee na sisi? Eh?
Boni. Boni.
Eh? Amka basi tuende nyumbani. Na tuende tukakae na wewe basi. Tuende tuka Eh. Unataka kukaa na Dan?
Kijana anataka tu kwako.
Eh?
Boni, tulia, tulia tu.
Unataka kukaa na huyo? Hutaki kwenda kunini? Hatukupeleki kwenyu. Eh? Boniface. Hatukupeleki kwenyu.
Hata sitaki arudi kwao.
Hata sisi hatutaki uende kwenyu.
Hatutaki. Sasa huyu kijana kenye tutafanya, na mimi najua kwamba Mungu atatenda. Unajua Mungu alisema muachilie watoto wakuje kwangu. Na vijana ndio nguvu, na vijana wanahitajikanga wengi kwa madhabahu sana. So huu kijana mi naona ya kwamba tukiomba Mungu atamtendea mazuri. Kwa sababu kuna mambo nahisi ndani yangu ambao ninaona kuna mambo itatendeka juu ya huyu kijana, kwa sababu mama ya huyu kijana pia yeye hata amejaribu mambo mengi sana, na yeye ndiye alifanya kijana yake akakua hivi. So kenye ni kuomba, tutaomba uhusiano yake na mamake, na tuombe huyu kijana akuwe sawa.
Labda sasa mamake akuwe, najua mamake mimi sijui, hapana, huyo mama amefanyia watoto wake vibaya sana.
Hata asiporudi huko, kenye itafanya si tutaomba, akirudi sawa tumtafutie mahali kwa kukaa.
Na tumtafutie kazi anaweza fanya.
Mhm.
Juu hata huyu kijana, si unaona huyu ni kijana anaweza simama na familia yake.
Ni kweli.
Si unaona huyu ni kijana wanawaitanga handsome.
Handsome boy.
Handsome boy.
Ndio.
Huyu kijana hata akipata bibi, tutafanya harusi kubwa sana kwa kanisa.
Kabisa.
So hata mimi naweza furahia sana huyu kijana akiwa mzuri, akiwa uzima kwa uzima wa mwili na uzima wa kiroho, ndio mambo mingi iweze kumfanikia na yale yote mabaya tuweze kuyaondoa, kwa sababu mimi najua Mungu anatenda.
Mm. Mm.
Dan, huyu tu anataka kukaa na wewe.
Ndio.
Unampatia peace.
Mimi nimempatia peace. Juu hapa kuna
Lakini sasa hapa nje ndipo maybe peace hakuna.
sasa hapa hapo ndo tumejaribu kuvutana naye juu nimejaribu hata kumpeleka kwangu ili tukae naye huko juu ploti ni kubwa.
Ah.
Amekataa. Eh, amekataa kabisa.
Amekataa kabisa.
Alikataa kukuja, kukataa kabisa, akasema anakaa hapa na hii shamba ni yako,
Alikataa kukuja. Amekataa. Ameamua tu ni kukaa hapa. Hii shamba ni yangu.
si tuuzie tumjengee hapa.
Ah.
Eh? Boniface.
Unaweza tuuzia tumjengee hapa.
Boniface, hebu ongea na yeye umwambie tuende mahali tutulie kwako basi.
Okay.
Tusiende kwetu ama kwa pasta ama wapi, tuende kwako basi.
Sawa sawa. Sawa. Boniface, tunaweza toka hapa hivi tuende kwa nyumba? Eh? Kwa sababu gani? Eh? Boniface, ona, ebu simama. Leta mkono. Boniface, leta mkono. Ama shida ni hebu acha niongee tu na yeye mimi mwenyewe. Boniface, hebu tuende tuongee huko juu kwangu. Hmm? Hmm? Tuende tuongee huko kwangu. Nini mbaya? Ama unataka tuende tu nini tulishe kuku? Eh? Tuende tulishe zile kuku.
Hatutaki.
Utaki?
Lakini unajua ile roho ambayo imewekwa ndani yake si roho ya kawaida.
Mm.
Imeonyeshwa ile roho ambayo iko ndani yake si roho ya kawaida.
Sijui naambia usonge hivi.
Mm.
Roho inakataa mafuta, roho inakataa watu wenye wanakuja kumuona, si ya kawaida juu hakuna kitu hiyo, hakuna kitu yenye inataka. Ile spirit iko ndani yake, hakuna kitu yenye inataka kuona isipokuwa mwenye walielewana na wewe. So kenye tutafanya ni kuomba, tutaomba na Mungu atatenda, na tunatoka naye hapa, hatumuachi, hatuwezi muacha kwa kichaka. Ni lazima tuende na yeye, ndio maisha yake.
Mm.
By force by fire.
Mm.
Ni lazima tuende na, hatuwezi muacha by force by fire. Ile kitu iko ndani yake haiwezi, ile kitu iko, ile spirit iko ndani yake haiwezi, hatuwezi elewana nayo.
Mm.
Ndio maana.
Hatuwezi elewana nayo. Ni kama ukienda wewe uko sawa na mlevi, uende kubishana na mlevi, nani ataonekana mjinga?
Ni wewe.
So itabidi huyu kijana tumuombee na Mungu atajiadhirisha na kijana ataamuka na atae. So tusibishane na yeye, na ile juu si usibo ni wa kawaida.
Tamu. Mm.
Ni spirit yenye iko ndani yake. Sasa hiyo spirit ndio sasa ina react venye unaona akifanya.
Mm.
So kenye tutafanya,
Lakini sasa kama anataka kukaa na nani?
tutaomba.
Na before kama anataka kukaa na Dan, Dan sasa ujue sasa hey.
Yeah.
Anasikia tu furaha akiwa na Dan ama anasikia tu furaha ni nyumba hataki ama WhatsApp.
Ni nyumba hataki ama anataka kukaa tu hapa?
Nyumba hataki. Hiyo story ni hapa tu.
Anataka kukaa tu hapa. Na ukimletea chakula anakula.
Chakula ukimletea, chakula akuli.
Juu mimi sitaki
Hata venye ameisha nguvu.
na mimi sitaki kumwacha hapa.
Mm.
Nataka tuombe na atakubali kuenda kwa nyumba na ukae na yeye na umwangalie vizuri sana, sababu ni kijana mzuri.
Mm. Mhm.
Huyu kijana anaweza kuletea baraka kwako.
Amen.
Huyu kijana unaweza msaidia hivyo baraka ikuje.
Mm.
Usiwahi sikia vibaya ukisaidia mtu, kwa sababu mwenye unasaidia ujue ama ndiye funguo lako.
Mm. Mm.
Akuje msaidie mambo yako ifunguke yote, upate kazi, unaona?
Ndio.
Uende mbali sana mahali haugeenda.
Ni kweli.
Lakini kukaa na huyu kijana venye umekaa na yeye, najua kuna mambo Mungu atatenda na utaendelea tu kukaa na yeye.
Mm.
Yeah.
Amen.
Unaona aje Boni, nani? Ndugu yangu.
Vile naona
Ama tuhame na wewe. Jua pia ni solution.
Vile naona hapa si pali binadamu anastahili kukaa. Juu hapa kuna umbu, kuna vitu mingi hapa ikifika jioni.
Nilikuwa nimeiona mgongo yake zamani.
Mm.
Ai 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 ai.
Ndio. Mm.
Ha? Aha.
Sasa hivyo vile mimi naona juu binadamu kuishi kama mnyama hivyo Sio jambo la kawaida. Sasa tunaona kama kuna uwezekano tutoke naye hapa. Ndio, ndio.
Tuende naye. Pastor, kaomba tu kwa kifupi, omba tu wewe, take your time.
Yeah.
Boni tutoke na Boni hapa and tuende and because I believe si mahali po.
Yeah. Kenyatta.
And by the way, thank you so much Dana. Umetuokolea sana. Huyu kijana tumemtafuta sana for a very long time na asiku tangu apotee pale hivyo tumemtafuta and even you guys, ndio maana hakuja kuwa na post hivi, unaona post maybe ni video moja, video mbili, si kutaka ni juu sasa lazima to make sure ile kitu tunakuja nayo kwa meza it's helping, it's worth, na ndio maana tulikuwa tunatafuta Boni. Kama umemuona vile amedhoofika, mgongo inakaa vibaya sana and a lot of things have been happening to him, but Boni lazima tuende nyumbani. Okay, hatutaenda kwenyu but lazima tuende. Niko sure huyu kichwa yake ni mzuri, ni vile maybe
Hii huyu ako sawa. Kenye tutafanya ni maombi na najua Mungu atamtendea.
Maombi kwa wingi.
So
So Boni
usiwahi ogopa ukisaidia mtu. Na Mungu najua atakuonekania na atakubariki kwa sababu ya huyu kijana na mahali mmemtoa, mahali all the ways from Nairobi mpaka hapa. Acha tuseme ni Mungu tu kumpata.
na alikuja aje? That is my question.
Kitu yenye imenishangaza, alikuja aje mpaka huku?
Ama wewe ulimuona aje? You know that is what I want to understand.
Kijana alipokuja hapa ilikuwa ni asubuhi.
Yeah.
Mi wanalima nini nduma na mahindi pale.
Oh, na hizi ziko huku nyuma.
Ndio.
Yaani unaweza waonyesha, usiogope kuonyesha. Wacha wajue mahali kuna mandoma na mawaru na tunaziita vipi?
Na tunaweza pata mahindi ya kubeba huku.
Ah, wacha mahindi mingi huku. Hii hata hii tutapea Boni.
Yeah.
Umeonyesha? Wacha watu wajue tumetoka mbali from Nairobi to here. That's a very long journey. Ah, ni mbali sana.
Tukikuja kutafuta huyu kijana wetu.
Tukikuja kutafuta kijana, lakini leo juu tumempata hatumwachi na harudi kwao hata kidogo.
Na unajua hata nikiwa kwangu nimekaa nikifikiria huyu kijana.
Ah. Mimi hata sijapata usingizi ndugu yangu.
Kwa sababu unajua,
Eh? At the moment Duncan alinipigia simu, I was at least happy.
yeah.
Nisikia tu niko relieved because nimekuja pap. Ndio maana nimekuambia uko wapi, tujoo twende. So Boniface, vile tu tumeagana, Mr. Director, nani? Pastor, tutaomba then after that tutoke naye hapa hivi tuone kama tutaenda naye, si ni kweli?
Yeah. Tutaomba. Yeah.
Yeah, so Duncan, uko tayari kwa kila kitu?